Vile zimetoka na sikumbuki kama zilirudi au zilikuwaje, lakini nachokumbuka nilihisi kama zimetoka.
Mm.
Pale pale nilitoa kama lambilambi.
Eh. Eh.
Nilirudi kwenye gari, sikuuliza, sikuongea, sikulala.
Mm. Mm.
Nikawasha gari kurudi.
Mhm.
Nilipiga gari na sikupumzika njiani.
Yeah.
Umo Shinyanga mote umo nilipita kama mwehu.
Spidi.
Spidi mpaka na, yani akili haiko sawa, mpaka narudi Nzega.
Akili haiko sawa.
Kwa nilivyorudi Nzega, yani nimeshachanganyikiwa, hata siku sikula kabisa, ilishindikana. Nafika pale nakuta mtoto ana relax tu na mama, anacheza.
Hana hofu.
Hana hofu, anacheza.
Hana wasiwasi.
Yani anacheza kabisa.
Mm.
Wife ananiuliza vipi? Kaambia safi.
Mm.
Sikusema lolote. Baada ya hapo ndo nikabeba familia.
Mm.
Nikawaambia ingieni kwenye gari.
Mm.
Nikabeba familia. Sasa ikawa ni hata yule dereva alikuja kunihoji kitu, alikufa. Alikufa.
Alikuja?
Yule dereva alikuja kunihoji kitu.
Mm.
Alikufa.
Okay.
Yeah. Alikufa kwa sababu alikuja, kwa sababu yule dereva kuna wakati mwingine, kuna wakati nilikuwa nikiwa Tabora, nilikuwa nikimtumia mara nyingi kwenye baadhi ya kafara ambazo nilikuwa nazitoa baadhi.
Okay.
Umeona? Hasa nilivyorudi wakati nakuja kuichukua familia, aliniuliza swali ambalo lilipelekea kutaka kama vile kutaka kutoa siri.
Mm.
Akaniambia au bosi ndio ulikuwa unampeleka nani kwenye mambo yetu yale nini?
Mm.
Nilifoka. Nilivyofoka nikajaa na jaziba.
Mm.
Nilivyojaa na jaziba ile, matokeo yake nini kilichokuja kutokea?
Yeah.
Hakukaa muda mrefu yule dereva pia akafariki.
Akafariki.
Mganga akafa, dereva ambaye anataka kugundua mambo hayo akafa. Nikabaki mimi. Nikabeba familia nikarudi Dar es Salaam.
Mhm.
Nilivyorudi Dar es Salaam sasa, nikaanza bwana, si kwenye ile milioni 8 ambayo sasa chuma ulete ilifunguka, nimetumia tumia tu baadhi, lakini bado kuna hela kidogo, senti bado zimebaki.
Eh. Eh. Senti zimebaki. Mm.
Hasa nikaona hapa dawa ni nini?
Mhm.
Hapa nianze kutafuta mganga wa kunisaidia, ikiwezekana awaondoe haya majini yote, aniache salama, madam kuna vitu vya kuanzia maisha ninavyo, nitaanzia hivyo.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Nikaanza kutafuta waganga. Kila nikienda kwa mganga huyu inashindikana, wananifukuza.
Mm.
Nilienda mpaka Sumbawanga. Huko Sumbawanga kuna mganga mmoja yuko, kuna eneo wanaita Nkansi. Iko Sumbawanga hiyo rafiki yangu.
Mkasi. Mm. Mm.
Sio mchezo. Nilienda huko. Nikaenda kuna mganga mwingine sehemu moja wanaita Namanyele.
Mm.
Nikaenda huko kote nilifukuzwa.
Mm.
Na mara ya mwisho nakumbuka. Sasa natapatapa naenda kwa mganga huyu anisaidie. Anisaidie angalau watoke wale majini. Maana wamekuwa sasa wananitokea live, wananishtisha. Yaani naweza nikawa hata wakati mwingine natembea hivi, nikaona kama jitu limesimama hapo kubwa.
Mm.
Yaani jitu kubwa lina yani visigino tu linaweza kuwa hata na mguu, yani hata sijui mita ngapi.
Eh.
Bonge la mguu namna hili linasimama hapa linafanya, nikifanya hivi napuliza hivi mdomoni natoa moto.
Mm.
Nafanya nikinipuliza hivi natoa moto. Ile mpuliza hivi natoa moto. I say.
Mm.
Nikachanganyikiwa. Ndio baadaye nikabidi niongee na familia, jamani mimi nitakufa.
Mhm.
Takufa, ila sijajua kama mama Mary Goretti alienda kwenye maombi, sijajua.
Huna taarifa na hujui.
Sijui. Mimi najiuliza tu mbona mtoto alikataa, anafoka kwenda kule, alafu nakuta mganga amekufa.
Mm.
Bwana wangu.
Mm.
Baadaye ndio nikauliza uliza familia, wakapambana, tukaambiwa kuna mganga kiboko wa majini yuko Tanga.
Mm.
Tanga sehemu gani? Wakasema anapatikana Mtimbwani.
Mm.
Mtimbwani yuko Tanga, barabara ya Horohoro kama unakwenda Mombasa. Kuna kabila wanaita Wadigo na wenyewe ni wataalamu wa mambo ya majini.
Mm. Okay.
Nikaambiwa bwana kule, tukaondoka na ndugu baadhi, tukaenda paka kule Tanga.
Mm. Mm.
Tulienda paka Tanga, tukaenda paka hicho kijiji wanaita Mtimbwani.
Mm.
Hiyo barabara kama enda Horohoro kwenda Mombasa. Baada ya kufika pale tukamkuta yule shehe, naye ni shehe aliyebobea.
Ndio.
Akatupokea pale, tukazungumza naye shida, nikamwambia mimi tuna shida 1 2 3. Akasema wallahi hilo jambo dogo, wala hakuna shida, cha msingi ambacho unatakiwa kufanya wewe.
Mm.
Akanielekeza cha kufanya, ambia nunua beberu wa mbuzi, tutafanya hiyo kafara, hakuna shida.
Mm. Mhm.
Na kweli tukafanya mchakato, tukanunua beberu mkubwa sana wa mbuzi, tukamleta pale, tukamweka.
Yeah.
Nikawa nakaa sasa, maana niliambia nisubiri jioni ndio watanifanyia hiyo kazi.
Yeah. Aha.
Bwana wangu, Ilivyofika mida kweli ya jioni jioni, nikaambiwa sasa bwana jiandae, tayari masaa yamefika kwa ajili ya kufanya hiyo kazi.
Mm. Mm. Mhm.
Nikaambiwa nenda kashike udhu. Kwa hiyo nikaambiwa nenda kashike udhu. Kwa hiyo kwenye kushika udhu ni nini maana yake? Nikaenda kama kawaida, nikachukua maji, nikaenda kwanza nikastanji. Yaani kustanji maana yake kwamba ni kwenda uani, kwenda kujiosha zile sehemu za tupu zote. Kwa hiyo nikaenda nikastanji, nilivyomaliza kustanji basi nikawa nimeshika udhu. Maana yake nikanawa uwe mdomoni mara tatu, puani mara tatu, usoni mara tatu, kama kawaida kushika udhu wa Kiislamu.
Eh.
Nilivyomaliza nikawa nimetandikiwa mkeka pale sasa mswala kwa ajili sasa ya kufanya hiyo dua masaa ambayo nilioambiwa. Hasa ile nimechukuliwa tu nawekwa pale kwenye msala ule au mkeka ili nikae kwa ajili sasa ya kuanza hivyo visomo kwa ajili ya kuwaondoa wale majini.
Eh.
Yule shehe ameshachukua ubani ameweka pale, kitezo ameweka pale, anasema tu kwamba ile Al-Fatiha anaweka ubani. Mbuzi yule aliyekuwa kafungwa pale wa kafara, alikuwa kafungwa kwa nje pale kwenye kijimwembe kama sikosea kimti fulani hivi. Yule mbuzi akafanya tu mara moja mee
Ehe.
akaganda mkavu, akakauka, utafikiri amepigwa sindano ya namna gani?
Akakauka. Ehe.
Yaani mee.
Eh.
Rafiki yangu, acha Mungu aitwe Mungu.
Mm. Amen, amen.
Acha Mungu aitwe Mungu. Na ndio maana ukisoma Yeremia 33:3 anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu tena usiyoyaweza, usiyoyajua. Nataka nikuambie mimi Mungu kweli ameniita.
Amen.
Mimi ukiniuliza, hata narudia tena, ukiniuliza Mungu, Yesu ni Mungu, mimi nimekwambia, nitakwambia Yesu ni Mungu.
Mm.
Maana haya nayasimulia yanathibitisha na kudhihirisha uungu wa Yesu.
Amen.
Bwana, kilichokuja kutokea baada ya yule mbuzi kufa, yule mganga, ilikuwa jioni, jioni magharibi, yule mganga akatufukuza.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo akawa mganga wangu wa nne aidha wa tano tangu nimeanza kupita kwa waganga na kufukuzwa. Toka, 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 ondokeni.
Mm.
Kaambia huyu mambo alionayo sio mchezo.
Mm.
Sio mchezo. Yaani haamini kilichotokea.
Okay.
Mbuzi amekauka. Yaani unaenda kumbonyeza ni kama ubao huu, kama ubao.
Imekauka.
Amekauka. Kwa hiyo tukafanya mchakato, tukatafuta usafiri.
Mm.
Nakumbuka tukaenda baadaye Tanga mjini. Mpaka sehemu ambayo loji tumelala naikumbuka mpaka leo. Nilienda kulala loji moja pale Tanga mjini. Ukiwa Chuda Road, nyuma ya Chuda Road, nyuma ya Chuda Road kulikuwa kuna loji moja maarufu sana miaka hiyo, ilikuwa inaitwa Mississippi.
Mm. Mm.
Nililala pale Mississippi.
Okay.
Sasa tumelala pale, kila mmoja asubuhi anaamka akili imevurugika. Tunaenda wapi?
Mm.
Mganga bingwa, bingwa.
Mm.
Kumbuka Kigoma nimeenda, Sumbawanga nimekwenda, sasa nimemalizia na Tanga.
Okay. Mm.
Unaniambia nini?
Umemaliza sehemu kubwa.
Nimeshamaliza, maana sehemu zote zinazosifika ndio hizo. Ukisema Kigoma, ukisema Sumbawanga, ukisema Tanga, biashara kwishine.
Mm.
Nikasema hapa okay, hamna jinsi.
Mm.
Pale pale akili zilianza kama kuruka.
Mm. Okay.
Nilirukwa na akili, nikajikuta ninaondoka kurudi Dar es Salaam, lakini sikufikia kwangu.
Mm. Mm. Okay.
Umeelewa?
Ulifi.
Nikawa street boy.
Mm.
Street boy.
Okay.
Nalala mitaani, kijana wa mtaani.
Akili haipo.
Akili haipo.
Mm.
Nikawa nalala kwenye mitaro.
Mm.
Nikawa nalala barabarani, nalala Kariakoo.
Mm.
Nalala, hebu angalia sasa Mungu alivyo ajabu. Hata maeneo yale yale ambayo nilikuwa napita na nafanya starehe kubwa, nikawa najikuta wakati mwingine naenda walau kupoteza muda pale, nalala pale.
Mm. Na wanakuona.
Na wananiona, wanaonifahamu sasa, kama wananifahamu watajua wenyewe. Cha msingi mimi naenda kupoteza muda.
Mm. Okay.
Klabu Bilikana nikawa naenda pale.
Mm. Mhm.
Unaona, wakati mwingine nalala feri, nimeenda nayo maisha mpaka nini kilichotokea baadaye.
Mm.
Akili zimeruka. Wife kaona hamna jinsi, akabeba familia na huyo mtoto ambaye anataka kuua amebaki kuwa mzima, akabeba akaenda kuishi, akarudi kwao, akaenda kuishi kwa shangazi yake.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Huyo ambaye nilimsema mwanzo alikuwa anafanya kazi wizara fulani, kati ya wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa.
Okay, okay. Eh.
Akaenda kuishi kule. Huyu mtoto sasa ambaye mimi nitakiwa nimtoe sadaka, nimtoe kafara, maana sadaka ni kanisani, nimtoe kafara.
Mm. Mm. Mm.
Sijui aliwahadisia ndugu zake, siwezi kujua. Baadaye wakambeba wakampeleka Zanzibar,
Okay.
akaenda kukaa kule Zanzibar.
Sawa.
Akiwa Zanzibar wakampeleka kanisani, wakampeleka ndani ya kanisa, akawa analelewa mazingira ya kanisa, ila anaishi kwa bibi yake.
Mm. Mm. Mm.
Bibi yake naye alikuwa mtu wa kanisa sana na ni mwalimu anafundisha shule hizi private school.
Okay. Lakini sababu ya kumpeleka kule ni usalama wake.
Ni usalama wake nafikiri, kwa sababu tayari walishajua mimi nimelikuwa na akili, wakawa na sio maana nilikuwa sasa wakati huo tayari na watoto watatu.
Eh. Ah, sawa. Sawa.
Mmoja aliitwa nilisema Zulfa.
Mm.
Mmoja aliitwa Shkeli.
Mm.
Kwa hiyo na huyu Mele, maana kijuma nilikuwa na watoto watatu.
Mm.
Huyu ambaye nitakiwa nimtoe kafara ndo akapelekwa Zanzibar.
Okay.
Huyu mwingine ambaye ni Zulfa akapelekwa naye Morogoro kwa usalama.
Mm. Okay.
Huyu Maritini alikuwa bado mdogo, kwa hiyo yeye aliendelea kubaki na mama yake.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikawa nimerukwa na akili, niko tu natembea ovyo na nini na nini, mambo ya muda unazidi kwenda. Ndio pale naposema baadhi ya mali zangu zikafanyaje, zikapotea.
Ukiwa kwenye hali hiyo.
Katika hali hiyo, maana sikuwa najitambua, mali zikapotea na nini, na hata kumbuka paka nakwenda baadaye, maana kumbuka zile hela ziliisha paka baadaye uliuzwa gari yangu mimi moja ikauzwa.
Sawa. Mm.
Wakati nauzwa nilikuwa na akili kwa ajili ya wanasema kwa ajili ya kupata matibabu, lakini baada ya hapo network ilifuta.
Mm. Mm. Okay.
Nikawa mimi niko mtaani tu sielewi kinachoendelea. Nikachagua kutumika Tabora badala ya Dar es Salaam, kwa sababu kule Dar es Salaam nilifikiri kama nilivyosema mwanzo kwamba nilifikiri mimi kwamba ninaweza nikapata kiburi
Mm. Mm.
endapo nitapata maisha ambayo yanaweza kuwa yana matokeo kwa haraka.
Ndio.
Nikasema, na mwanzo nimesema na narudia kusema, nikasema wacha ni sote.
Mm.
Nikakubali mimi bora ni sote.
Sawa.
Ndipo nikiwa Holy Ghost Kimara natumika kama mtumishi pale.
Mm. Ndio.
Wakati huo bado nikiwa mwinjilisti, ila nimemaliza kozi ya uchungaji.
Sawa.
Na wakati huo tayari diocese ya Dar es Salaam kwa kanisa la Anglikana kulikuwa kuna vicar general alikuwa anaitwa Joseph Soselege.
Mm.
Amenipanga kazi kutumika pale Kimara.
Mm.
Na mazingira nikawa natumika ya pale Kimara na wengine wakiwa wananifahamu.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka nilienda kutumika mazingira yale yale jirani na mle ambapo pia niliwahi kuishi nikiwa bado.
Ah, sawa.
Kwa mfano nilisema niliwahi kukaa Kimara Safari Resort pale Kimara Resort.
Mm. Ndio.
Na kanisa unapozungumza Holy Ghost liko pale Kimara.
Sawa.
Kwa wengine wakawa wananiona, si Baba Mele huyu.
Mm.
Si Baba Mele huyu.
Eh.
Tayari yuko kanisani. Hapo sasa ninatumika.
Okay.
Ila mimi kubwa lililonifanya niondoke Dar es Salaam, nilitamani nitumike katika mazingira kwanza yenye msoto.
Ndio. Mm.
Maana injili ya kweli utaipata kwenye changamoto.
Kabisa.
Lakini kama utakuwa maisha ya umefaulu leo tunaona na kuwa tajiri, mtumishi kuwa tajiri sio vibaya.
Mm. Kweli.
Kumiliki uchumi sio vibaya, lakini si uchumi uliopitiliza.
Kweli.
Na ndio maana mimi katika maombi yangu nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu, mimi nahitaji tu uniwezeshe niweze kupeleka injili,
Mm.
ila nisitese watoto, nisitese familia.
Mm.
Maanake wasije wakalala njaa watoto kwa sababu eti baba mtu nimezama kwenye huduma.
Mm.
Na narudia kusema sio dhambi kuwa na mali.
Sawa.
Maana hata mpango wa Mungu alitaka tuishi vizuri, lakini si mali ambazo zitamfanya mtu awe na kiburi. Kwa mimi nikasema narudi Tabora.
Mm.
Nikaanza taratibu za kurudi Tabora, nije nitumike Tabora.
Mm.
Watu wakaniambia, baadhi ya watumishi kwamba hasa wakati huo, unajua wakati nabatizwa nilichagua jina la Cosmas.
Wakati unabatizwa.
Wakati nabatizwa. Unajua ukiniuliza hivi kwa nini ulichagua jina la Cosmas, mimi nitakwambia.
Sawa, tuambie.
Kulikuwa kuna mwanamuziki mmoja alikuwa anaitwa Cosmas Chidumule. Nilimpenda sana nyimbo zake Cosmas Chidumule, Chidumule, Chidumule. Alikuwa maarufu mno.
Mm.
Na mpaka sasa ni rafiki yangu, tunaongea naye.
Hata hapa mara kwa mara mara kadhaa nimekuwa nikimpigia simu, na hata kuna wakati fulani nilikuwa sina mawasiliano naye, nilimpigia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nililipenda jina la Cosmas Chidumule, ila mimi sikutafuta lile la Chidumule, nilitafuta tu la Cosmas.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nikabatizwa kwa jina la Cosmas. Na namshukuru Mungu, wakati mimi nabatizwa pale Magomeni, siku moja nilibatizwa mimi na watoto wangu wawili.
Mm. Mm. Siku moja.
Siku moja, hiyo siku ambayo nilibatizwa, nikabatizwa mimi, nikapewa jina la Cosmas Juma badala ya, na mpaka sasa ninavyozungumza na wewe,
Mm. Eh.
baada ya pita pita hizo mambo ya ubatizo na nini, na baadaye kutoka kule kuja hapa, kwa hiyo nikaja Tabora.
Sawa.
Kwa hiyo nilipokuja Tabora, nashukuru Mungu ni kwamba ninafanya kazi chini ya Askofu Dr.
Mm.
Elias Mazi Chakupewa, askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Tabora.
Mm.
Nimekuwa mchungaji, nilikuja kama mwinjilisti wakati natoka Dar es Salaam, nikapewa kituo cha kazi, lakini baadaye kwa neema ya Mungu nikawekwa mikono ya kuwa shemasi.
Mm.
Ni baadaye baada ya mwaka mmoja tena nikapewa mikono kuwa kasisi.
Mm.
Kwa ni kasisi kiongozi wa kanisa la St.
Mm.
Mary's Anglican Sikonge.
Mm. Mm.
Sikonge inapatikana wilaya tawi mkoa wa Tabora, iko ndani ya wilaya zinazotengeneza mkoa wa Tabora.
Mm.
Tuna wilaya Nzega, Igunga, Kaliua, Urambo. Kwa hiyo miongoni mwa hizo wilaya ni pamoja na wilaya hii ya Sikonge.
Mm.
Nina jumla ya makanisa matatu.
Amen.
Ninatumika na wainjilisti ambao wananisaidia majukumu, na hata yule mtoto ambaye tulitaka kumtoa sadaka kwa sasa tunaye.
Mm. Mm.
Maana kama nilivyosema, siku na batizo tulibatizwa watoto nilibatizwa mimi na watoto wawili ambao ni Suzi, zamani akiitwa Zulfa, na Martin ambaye zamani alikuwa anaitwa Shikeli.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto tumnaye na huyo Mary Goret ambaye tutakao tumtoe sadaka, nimeshamchukua ninaye hapa na ni mzima, na ni mzima.
Ndio.
Na tunategemea baadaye tukipata muda vipindi vijavyo utakuja kufanya interview na yeye na mama pia, watakuwa na nafikiri na wao watakuwa na ya kwao ya kukuelezea.
Ndio. Sawa. Amen. Amen.
Ni hivyo tu mtumishi.
Amina. Mtumishi, tunashukuru Mungu kwa sababu yako na tunashukuru kwa siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Ushuhuda wako umekuwa mkubwa na umetujenga, umetufundisha vitu vingi sana.
Ndio. Ndio.
Sasa wako watu wengi ambao wanatazama muda huu na wapo katika mataifa tofauti.
Ndio. Sawa.
Wako watu ambao wanapenda Injili, wako watu ambao wanampenda Yesu, kama ambavyo umesema wako tayari kuwekewa bastora ukafa kwa sababu ya Yesu.
Ndio. Ni kweli.
Wako watu ambao wako tayari pia kwa ajili ya Yesu pia na kusapoti kazi yake.
Ndio. Sawa.
Mtu yote ambaye anampenda Yesu lazima asapoti kazi ya Injili.
Ndio.
Sasa wako watu wa hivyo. Kwa labda nitoe nafasi kwako, labda kama una mahitaji kwenye kufanya Injili, mahitaji ni nini, watu wanaweza kwa nini, kwa sababu sometimes kuna hiyo mikutano ya nje wapi, kwa sababu watu walioko pembeni pia wanahitaji kufikiwa.
Ni kweli. Ndio. Yeah.
Sasa labda mahitaji yanaweza kuwa ni nini?
Mimi bana, ambacho nakiona kwa haraka, hitaji langu kubwa ambalo nimetamani sana ningepata hitaji hilo, ningetendewa, ningebarikiwa sana, ni kuwa na vyombo kwa ajili ya huduma.
Ndio. Amen.
Vyombo kwa ajili ya huduma.
Mm.
Yaani napozungumza vyombo kwa ajili ya huduma nikiwa na maana kwamba mimi ukiondoa kuwa mchungaji na uinjilisti huko ndani yangu.
Amina.
Napozungumza vyombo vya huduma nikiwa na maana kuna maeneo tunakwenda hawana vyombo.
Mm.
Hawana vyombo. Sasa tunapozungumza vyombo vya huduma tukiwa na maana kwamba ni kuwa na walau speaker zile ndogo ambazo zinaweza kumfanya mtu kasafiri navyo kiurahisi kwa ajili ya kwenda kuhubiri.
Mm.
Hilo la kwanza.
Mm.
Lakini la pili, mambo haya nimekuwa nikiyasema kwangu, ninaona ninaishia kwenye kuyasema.
Ndio.
Ningelipata pia mtu ambaye anaweza kuwa tayari kunisapoti.
Mm.
Ninaandika kitabu sasa hivi, kitabu ambacho kinaongelea ushuhuda wangu.
Sawa.
Lakini sasa kwa sababu huduma yangu ninaifanya niko kijijini, maana kwamba uchumi hauko vizuri wa kuweza kutengeneza mazingira ya kukichapa kile kitabu.
Mm. Mm.
Tunaandika kitabu mimi na mama mchungaji ambaye ni mke wangu, na lengo la kuandika na hicho kitabu maana yake kwamba tunataka maneno yale tutakao kuwa tumeyashuhudia kwenye kile kitabu yaweze kuishi kwa muda mrefu.
Mm. Amen, amen.
Hayo ni mahitaji kwangu ya msingi sana.
Labda jambo jingine ni kwamba nimekuwa napita vijijini, nagawa vitabu. Naposema vitabu ni vitabu vya mafundisho mbalimbali, lakini pia nagawa Biblia.
Ndio.
Kuna watu ambao huwa wananishika mkono, wakati mwingine mimi mwenyewe. Kule vijijini tuna watu wamefikiwa na Injili kwa sasa kwa sababu ya huduma ambazo tumekuwa tukizifanya, lakini haana uwezo hata wa kununua Biblia.
Amen.
Hata hiyo Biblia ambayo unaona watu wa Biblia ni watu wanaitwaje watu wanaohusika na mambo ya kuuza Biblia. Umeona? Wanauza Biblia kwa bei ya jumla. Sisi tunachukua Biblia kwa shilingi 17,000. Tunanunua box moja linachukua Biblia 40. Lakini hata hiyo 17,000 kwa mtu wa kijijini hana uwezo wa kununua hiyo Biblia. Hii kichama cha Soma Biblia ndio wanaotuletea Biblia.
Sawa. Sawa.
Ninapenda tu kusema kwamba endapo mtu pia anaguswa akatusaidia kwenye hilo eneo walau la kutuwezesha Biblia, ili sisi tunapokwenda kuhubiri huko vijijini kwa watu maskini kabisa, watu wenye kipato cha chini, tunapowagawia neno la Mungu, maana yake kwamba tunakuwa tumepanda kitu katika maisha yao. Ni hayo tu ndugu mtumishi wa Mungu na huyo kuyasema.
Amina. Amen, amen, amen. Mtumishi, sasa tutajie namba yako ya simu ambayo inapatikana WhatsApp ili mtu ambaye yuko mataifa ya mbali pia aweze kukupata.
Ndio. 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 Kwenye namba yangu ya WhatsApp kwa wale ambao wako ndani na nje ya nchi, ninapatikana kwa namba ya 0783057055. Nitarudia 0783057055. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukanipata wakati wote kwa njia ya WhatsApp na pia ninapatikana kwenye namba ya Voda, hasa hii kwa wale ambao wanaweza kunipigia tu tukazungumza kawaida. Kwenye Voda napatikana kwenye namba 0764 64 74 7 0, sorry, nitairudia ni 0764 64 74 mwisho 70.
Sawa.
Nitarudia ni 0764 64 tena 74 mwisho 70. Hiyo ni namba yangu ya Voda, ukinipigia unanipata. Ile namba ya kwanza nimesema ni 0783057055. Hii ya Voda ni 0764 64 74 mwisho 70. Asante.
Amina. Mtumishi, sasa unapokea mialiko kwenda kuhubiri makanisa na madhehebu?
Ndio. Na kweli nakushukuru kwa swali zuri. Moja ya kitu ambacho kwangu ni kiu kubwa sana niliyo nayo kwa sasa ni kwamba mahala popote ninapoalikwa na kuitwa nimekuwa nikienda kutoa shuhuda.
Amen.
Na namshukuru sana askofu wangu Dr. Elias Mazi Chakupewa katika eneo hilo na kujua changamoto na maisha niliyoyapitia. Alikwisha kuniambia ninapopata mwaliko ni kumtaarifu tu yeye kama askofu wangu na mwangalizi wangu wa huduma yangu, ninaweza nikaenda popote.
Amina.
Nimepita maeneo mengi na natamani hata wale walioko nje ya nchi wakiwa tayari kunialika nikaenda nikashuhudia, maana hayo niliyoyasema ni sehemu ya mambo mengi niliyoyapitia.
Amen.
Kwa hiyo mimi pia ni mwalimu wa neno la Mungu, ukiondoa ushuhuda, nina masomo mbalimbali ambayo pia ninayafundisha.
Amen.
Kwa hiyo mahala popote, iwe ndani ya nchi iwe nje ya nchi, naweza nikaenda na nikazungumza. Lakini pia ukiondoa ile kufundisha neno la Mungu, pia nimekuwa napopata mialiko kwenye makanisa na kwenda kutoa shuhuda, pia nimekuwa nafundisha namna na kuwaelekeza watu namna ya kuweza kumgundua mtu anayemiliki chuma ulete kwa njia ya haraka. Ni rahisi sana kufundisha haya, maana nimeshindwa kuyasema hapa, lakini ninapoalikwa kwenye makanisa mara nyingi napotoa mafundisho ninazungumza pia na hilo eneo kwamba ni namna gani unaweza ukamgundua mtu kwamba huyu anaweza kuwa anamiliki chuma ulete.
Sawa.
Hayo mambo mara nyingi ninashindwa kuyatoa public, mara nyingi nakuwa nayatoa kwenye zile semina za ndani kwenye makanisa. Kwa hiyo niwaombe wachungaji, watumishi wa Mungu maeneo mbalimbali, ndani na nje ya nchi, mahala popote, mjini, vijijini, mimi niko tayari kwenda kutumika.
Amen. Amina.
Amina.
Na mtazamaji, namba za simu ambazo unaziona kwenye screen hapo ndizo namba za mchungaji mtumishi wa Mungu hapa. Mtumishi, Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Asante.
Amen.
Amina. Tumshukuru Mungu.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya kazi kubwa ambayo umetubariki kwayo kwa siku ya leo. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Najua wakati unamchukua Cosmas akiwa Hamisi kumleta katika utumwa huu na utumishi huu ambao Bwana umemwitia, najua Bwana kuna kusudi ambalo ulikuwa umeliandaa kwa ajili ya maisha ya watu wengi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ujumbe huu ambao nimeupeleka katika kipindi hiki Bwana. Utakapowafikia watu, nenda kawavuvie Roho wako Mtakatifu ili aweze kufanya kitu ndani yao. Sante kwa ajili yao, sante kwa ajili ya kazi hii, sante kwa ajili ya wale wote ambao wananisaidia majukumu hapa Sikonge katika huduma na utumishi huu. Sante Bwana kwa kanisa lote la Tanzania, asante kwa kanisa la ulimwengu, yote nimeyakabidhi mikononi mwako, nikikusihi Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, endelea Bwana kunifinyanga nikaifanye kazi sawa sawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, amen.
Amen.